Guys, hello guys, it's your boy Ibra. Guys, niko hapa hivi kuambia kwamba kwa wale ambao mmesimama na mimi guys kwa maombi, mmekaa mimi kwa maombi guys, I really say thank you so much. Guys, today is a fine day. Nashukuru Mungu zaidi guys kwa siku ya leo. Come today. So guys, today while I was going somewhere, I was going somewhere guys today kwa maombi. Kwa maombi nikaweza kupatana na mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi. Huyo mtu amekuwa akiamuru watu wauliwe huku na huku, but it is not good. So guys, before ni go on na this update, let's subscribe to 1K please guys. Sasa tuko 644 subscribers. Subscribe guys, tufike 1K. So guys, yesterday tumekuwa na mission guys, yesterday tumekuwa huku na ndani huku, you can see this place. Huku ndani ndani tulikuwa na mission, tulikuwa na Chisaka, Omar na Jimmy. So guys, kwa hiyo harakati tumekuwa tukiona vile Mama Shifuna, Hawafek na Malkia na nani mwingine na Ezemu walikuwa watu wanne. Chini chini kulikuwa na a small kid, small kid walikuwa wanatoa damu kwa mwili wake wakunywe, but that time tulifika hapo, maajabu tukali mwili ya mtu mdogo hiyo ikapotea, ikadisappear. We don't know it's a demon ama nini, we don't know, but tuliweza guys yetu jana jioni tukaweza tukajaribu yangu yote guys, lakini haikuwezekana. Lakini finally we have our fake, tulimshika tukamchoma jana. So kuna video ambayo inakuja yangu ya main channel Ibra, kwa Ibra Show, the main video inakam guys. So mwende hapo muone guys hiyo video guys, muende muone. Alafu kingine guys, let's share guys this video tufike 1K subs leo guys, we can do it guys, we can do this, we can do this as we believe in ourselves, we can do this guys. Mimi guys, ombi langu ni kuambia kwamba wacha Mungu tu azidi kuwapatia neema, because Mungu ndio kila kitu. Hakuna vile mtu anaweza kuja hapa na kudefeat na kuna imani. Hakuna. Tuamini Mungu bwana, tusiwe watu wenye kulose hope haraka. Kuna vitu ambazo huwa zina happen, kuna vitu ambazo watu huku nje wanaongea, lakini usiwe mtu wa kulose hope haraka. Don't give up haraka guys. Sisi kama guys, sisi kwa hii mission guys, sisi kwa hii our mission leo tunaona leo mtu hivi, kesho amefufuliwa, leo hivi hivyo, yani mwa guys, lakini hatu lose hope, we are still going with it. Umeona? So I'm still reminding you guys to see lose hope haraka guys. Don't lose hope guys, kwa maana amini Mungu tu anaweza. Tujiamini, Mungu anaweza. Hakuna kitu yote ambaye Mungu hawezi fanya. God is the most high God. Is the most high God. Na ni yule Mungu ambaye tunaabudu. So guys, meanwhile subscribe tufike 1K. Nyinyi guys, nyinyi ni watu wa nguvu zaidi na nyinyi ndio watu wangu. I love you all. I love you all. Mungu awapatie neema. Thank you so much guys. Thank you so much. Thank you. Thank you. So come this way, come this way. So guys, vile mmeona kwamba haya maji yamekuwa hapa. Haya maji jana nilikuwa nayo jana hapa. Umeona haya maji nyeusi, there is something in madawa nini nini. Ndio maana nawaambia tu tuombeane because huwezi jua nini happen huku ndani huku. Mimi siogopi hapa ndani. Hapa ndio mimi naombanga. Naambia Mungu anisaidie, na pia nyinyi wote mko hapa, mimi huwa naombea nyinyi wote, mimi naona naombea nyinyi wote. So usiweze ku lose hope kwa hii life. Amini Mungu anaweza. Just pray, pray at your own time. Even when you walk at your own time kwa barabara nini, pray in your heart. Because in your heart ndio kuna kila kitu. So guys, thank you so much guys. Mungu awabariki. Thank you.